Na sisi vijana tutafuata hawa. Na hata huyu mzee najua ni mtu ya kusikiza ground. Na mimi najua amesikiza ground kwa sababu hata tutieregaine. Sasa vile amesikia kutoka tueregane.
Nĩ wega mũno Mheshimiwa Methu, our senator, Your Excellency, the People's Deputy President, former Vice President, my learned senior, Eugene Wamalwa, Party Leader, Governor Nyandarua, my also senior leader of the Democratic Party, ile chama ya Mwai Kibaki, Mheshimiwa Wanjiku na mama yako, mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu binafsi na za wajumbe wa zamani na pia na watu ya Kinangop na familia yangu, watu ya Nyandarua. Ningetaka niongee kwa niaba ya wajumbe waliokuweko, kwa sababu hata kwa eulogy yenu mmewaandika. Kuna watu wengine wataenda wakiuliza kama Muhia ni mtu ya Kipipiri na Kipipiri iko Nyandarua South, alisaidia JM Kariuki namna gani? Hiyo itakuwa swali kubwa. Na mimi kwa sababu najua Nyandarua, JM Kariuki was the first member of parliament for Nyandarua, kutoka Kenton mpaka Karamton, kwa ile katiba ya kwanza ya Jamhuri ya Uhuru. Naye mtu alikuwa anaitwa Jiji Gaturu Kago, alikuwa seneta wa Nyandarua. Wakati mfumo wa vyama vingi vilivunjwa 1964, Nyandarua iligawanywa mara mbili. JM akawa mjumbe wa Nyandarua North na Kago akawa mjumbe wa Nyandarua South without a by-election. That's how he assisted. He was actually the MP for the entire Nyandarua, so we put it very clear. Kwa hivyo, hiyo ndivyo ilivyo. Yale Methu amesema, unajua watu wakati mwingine watu wanatumia maneno na hawajui anasema namna gani. Uchaguzi uliopita tulisema mlima ni bedroom ya mtu. Ni bedroom ya nini? Mtu anawezaje kuja kuingia bedroom yako? Hata kwa sheria, I think section 44 of the Civil Procedure Act, hata auctioneer akija kupora mali yako, to auction your things, an auctioneer cannot enter your bedroom and take your matrimonial bed. And it is there in the law, and Marand Senior is very aware of that. You cannot allow anybody kuingia bedroom yako. Sasa we uchunge mlima kama area yako, kwa sababu tulikosea. Hiyo ndio shida ile tulipata kwa kukubali mtu kuja na kusema mlima ni bedroom. Na mlima una boma. Boma yako ni chama cha DCP. Kama mtu anataka kuingia mlima apitie huko. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa sababu pili, tunataka sasa tuwe tukiongea juu ya kiongozi wetu. Unajua hata mara nyingi ni vizuri kuongea maneno ya ile chakula unakula. Sio sana kuongea maneno ya ile chakula utatupa. Mnanisikia? Huyu mnaita Kasongo tumemaliza na yeye. Sasa tuongee juu ya yule tunataka. Na sisi mlima tumesema ni nani? Ni wani wangekubaliana na mimi mlima ni Rigathi Gachagua, mkono juu. Umejionea. Kwa hivyo Kalonzo akija, Eugene akija, Muturi akija, hata mwingine akija, ni vizuri tuongee, na si vizuri kusema wewe umeingia bedroom ya mwanamume mwingine, ni makosa. Tuko pamoja? Nikimalizia ni ya mama. Mama, nilikuambia ukubali mzee ameenda, na usiulize Mungu maswali. Ukubali mzee amefanya nini? Kwa sababu Mungu ako karakta mingi, ana characteristics za Mkikuyu. Ukianza kusema Mungu amekosea kwa kuchukua bwana yako na kulalamika Wanjiku, Mungu atakwambia ũhoro ndũigagio ta njũgũma, ũkangũhe ũhoro hakuhĩ na nĩ ũgũthiĩ na ihenya. Ĩtĩkĩrai mũtikae gwĩkĩra ũhoro ta njũgũma. Na kwa macio maingĩ, Ngai wa mũrathime. Thank you very much and God bless.
Asante sana. Unaona wazee wako sawa sawa. Thank you very much, Your Excellency Mwangi Kirika, Your Excellency Kalonzo Musyoka. Vile hawa wazee wanasema kwa niaba ya watu hawa, wamesema sisi kama watu ya region hii tuko na presidential candidate wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa nyinyi muende huko muelewane. Wewe Rigathi Gachagua tumekutuma uende ung'ang'ane na hawa akina Kalonzo, ung'ang'ane na hawa akina Eugene. Wewe tumekutuma na huko na watu wengi, enda ng'ang'ana na hawa. Mkikuja ule mtu mtatuambia. Hata mkisema ni mimi Methu, nitachana nywele yake ya Mungu na mimi nitafukuza Kasongo nyumbani. Bora tu muelewane, mtuletee mtu mmoja na sisi tutasukuma kazi hiyo na tutasukuma sawa sawa.